Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Nitumie fursa hii kuwapongeza sana vijana wetu hawa wanafunzi wa shule ya Fountain Gate ambao wamefanikiwa kutoa ubingwa huu mnono kabisa na kuwa wa kwanza barani Afrika. Tunawapongeza sana. Tuwapongeze pia wakurugenzi wa Fountain Gate pamoja na walimu wote walioshiriki kuandaa vizuri vijana wetu hawa. Ni matumaini yetu kwamba huu ni mwanzo tu wa kuinua soka la wasichana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza wao, lakini vile vile napenda nitumie fursa hii kumpongeza sana mdogo wangu Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambako ndiko wanafunzi hao wanakotoka, kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuinua michezo Tanzania. Tunampongeza sana yeye na maafisa wake wote wa michezo. Morogoro wamepita lakini wakawiwa kutusalimu, na hii ni kwa sababu mfungaji bora ni mzaliwa wa Morogoro. Kwa hiyo wakasema watupitishie na sisi tuupongeze timu, lakini pia tumpongeze mwana Morogoro. Lakini pia nimedokezwa kwamba na mwalimu pia aliyewafundisha anatokea Morogoro. Tunawapongeza sana. Lakini kubwa lililotufurahisha zaidi ni nia ya Fountain Gate ya kuweka au kuwekeza katika Sports Academy hapa kwetu Morogoro. Tunawakaribisha sana, tuko tayari kushirikiana nanyi na tuwahakikishie kwamba tutahakikisha ndoto yenu inatimia. Karibuni sana.
Naitwa Joseph Msafiri Mjingo, ni principal wa shule za Fountain Gate. Kapata nafasi ya kushiriki wakilisha CECAFA ngazi ya CAF kwa maana ya Afrika. Kwa tumeenda tumefanya vile, na kwa kipekee sana tumefanya kama tulivyokuwa tumeagizwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumechukua kikombe, tumetoa mchezaji bora wa mashindano, tumetoa mfungaji bora na goalkeeper bora. Kwa hiyo hakuna ambacho tumekiacha kule. Na mafanikio haya yanatokana na kutekeleza yale matakwa ya mtaala wa Tanzania vizuri sana. Tunayatekeleza kwa sababu tunafanya vyote kwa wakati mmoja, taaluma pamoja na michezo. Suala la michezo kwenye mtaala wa Tanzania sio jambo geni, lipo. Vipindi vya physical education vipo na sisi tunavitekeleza kama vipindi darasani na kwenda kupractice uwanjani. Pamoja na mafanikio ya kuwa mabingwa ngazi ya CECAFA tulipata dola 100,000 na ngazi ya CAF tumepata dola 300,000. Kwa maana kwa jumla tunakuwa na dola 400,000. Dola 400,000 zile tunachopaswa kufanya ni kuandika project write up, tuipeleke kwa Motsepe Foundation, then wanatoa fedha zile, wanapokuja moja kwa moja zinakwenda kwenye mradi ule ambao utakuwa kutokana na lile andiko mradi tulikuwa tumefanya. Kama kuna eneo ambalo sasa hivi ni fursa kubwa ni soka la wanawake. Na kwa Tanzania labda niseme tumepiga hatua kubwa sana. Na kwa kutumia nafasi hii niwapongeze sana TFF. Wamelipa kipaumbele na tunaenda vizuri sana. Naweza nikakupa tu mfano mmoja kwamba nina wanafunzi ambao mwaka jana amemaliza form 4, amepata division 1, leo hii anacheza senior team ya wanawake pale kwetu kwa maana ya Fountain Gate Princess, lakini hana mshahara. Lakini mwanafunzi huyo bado anasoma Fountain Gate, anakwenda kujiunga na high school ya Fountain Gate, si ndio? Lakini anaisaidia familia yake. Lakini niseme ni kweli kulikuwa na changamoto awali sana kwamba msichana kujiunga kwenye soka la wanawake inaonekana kama labda unaweza ukawa ni utovu wa nidhamu na nini. Lakini ninachomshukuru Mungu na nawashukuru wa Tanzania kwa ujumla, sasa hivi awareness ni kubwa na ule ugumu haupo tena.